Huko wanajua wenyewe ma PhD ma vitu gani. Sasa huko unakwenda unapewa level ya uheshima, dokta kutoka huko, si profesa, si nini. Sasa bwana si alikuwa profesa, akasema mhubiri wa leo ni profesa. Haleluya! Kutoka wapi? Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema okay, ngoja tupate kwa profesa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, usitishike ndugu yangu kabisa, usitishike na watu ambao wana mavyeo na manini manini, usipoteze muda. Tishika na mtu ambaye ana unyenyekevu katika kuifanya kazi ya Mungu. Basi tukafika tukakaa, akafika akaanza kuhubiri na mkalimani huko pembeni, hubiri pale, hubiri pale, hubiri pale. Sasa kaja kunichanganya sehemu moja ambazo nazikumbuka. Anasema sijui alikuja mtu kanisani. Haleluya. Yule mtu alikuwa na shida, akamwombea. Alipomwombea yule mtu akafunguliwa. Baadaye yule mtu alikwenda kuota ndoto usiku, yeye anatoa ushuhuda wake. Ile ndoto aliyoiota yule mtu, anasema katika ndoto alimuona Yesu. Haleluya. Lakini Yesu aliyemuona, nafikiri wengi tunaifahamu filamu ya Yesu. Haleluya. Nafikiri tunaifahamu filamu ya Yesu. Anasema alimuona Yesu yule wa kwenye filamu anakuja na msalaba, anabebesha. Yule alipoenda kwa yule mchungaji, mchungaji alipopokea yale maelezo akasema, hey, yule ni Yesu. Akaanza sasa kuhubiri, lakini ile injili inaenda kwa Yesu yule. Haleluya. Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tumekimbia sanamu kwenye dini tulizotoka na tunahubiri kweli kweli. Ah, yale si masanamu bwana. Wewe utakaje pale unaabudu sanamu? Haleluya. Utaabuduje sanamu pale bwana? Lile sanamu kabisa lile. Unalibusu lile sanamu. Haleluya. Lakini sasa tukumbuke tulipotoka kule kulikataa lile sanamu la kule, lile sura ile na zile picha zilizobandikwa bandikwa kule ukutani kule nyingi tu, unazijua milangoni, wapi wapi wamebandika. Tulipotoka tukaja huku kwenye wokovu, tukaja na sanamu letu sasa la pili hilo. Haleluya. Hilo sanamu letu likaja kukaa wapi? Moyoni. Haleluya. Sasa tunapata shida. Hey, mtu anaabudisha, vuta uwepo wa Bwana, Mungu yuko mahali hapa. Hata mchungaji leo alikuwa anatuhamasisha, lakini sio wote waliofaulu. Mungu yuko mahali hapa, lakini yawezekana wewe katika kuvuta ule uwepo wa Bwana unavuta sura ule Bwana. Haleluya, inaingia moyoni mwako. Maanake tena wakati mwingine fikra zako zinaenda mpaka kwenye ile movie. Unawaza jinsi Yesu alivyo nani pale msalabani kwa kumwangalia yule Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie kwa tufute kwanza kidogo. Sikiliza. Yule ni mtu tu alitengeneza ile filamu, mpaka leo yupo nadhani. Na licha filamu ya Yesu kacheza na nyingine nyingi tu kwa wafuatiliaji. Sema ile uhusika aliyouvaa aliuvaa kweli kweli. Haleluya.
Maana ile karakta aliyoibeba alibeba kama yeye mwenyewe. Amen. Ndio maana ukikaa kwenye ile filamu ile, yani unajua picha inampeleka mtu kwenye hisia fulani. Ukiona pale yani unapata hisia ya Yesu, lakini ndio ikupeleka kwenye hisia ya Mwokozi. Ndio maana tunamtumikia Kristo wakati mwingine ambao watu hawajamuelewa vizuri. Ndio maana ukiambiwa kwamba Kristo anaweza, kuna udhaifu fulani kichwani mwako kwa sababu ya yule mtu uliyemuona. Tukimwambia kwamba watu wa dini fulani Yesu ni Mungu, wanaleta udhaifu kwa sababu Yesu tunaye, wanafikiri kwamba huyo ni Mungu, ni yule ambaye waliyemuona huko, na wanasema cheki Mungu wa Kristo huyo. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwa habari ya kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema ile sura ya kwanza, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nami katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu, ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi. Sikiliza, nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Huyo ndiyo Yesu Masihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiyo Yesu Masihi ambaye tunakuhubiria habari zake. Biblia inasema ya kwamba macho yake yalikuwa ni kama mwali wa moto. Ukimwangalia nywele zake ni nyeupe kama sufu, na kifuani kwake amefunga mshipi. Maana ni Yesu ambaye alimtokea Yohana, ndiyo Yesu ambaye alimtokea Paulo, ndiyo Yesu ambaye yuko tayari kukutokea na wewe.
Amen.
Haleluya. Yuko tayari kukutokea kwenye maisha yako. Yuko tayari kukuvusha. Wewe unaogopa pepo. Pepo si kitu. Ndio maana ukimwangalia Yesu unamshusha thamani yake. Eti kwa sababu ile picha, kwa sababu uliambiwa kweli alivaa wanadamu, lakini kwa sasa ile ilikuwa ni mission, imeshaisha. Sio mwanadamu tena. Karudi kwenye utukufu wake, anameta sasa kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana tukisema ukiwa na Yesu inatosha, tunamaanisha inatosha kweli kweli. Hakuna mwingine wa kukusaidia zaidi ya Yesu Masihi. Maana anaposhuka hata shetani mwenyewe anaogopa, mapepo yanaogopa, wachawi wanaogopa, watu wa dini wanaogopa, kwa sababu anashuka kama ni mwamba na komando wa vita. Biblia inasema kwamba yeye ni simba wa kabila ya Yuda. Danieli alitupwa katika tundu lile la simba, lakini simba walishangaa. Danieli yupo katikati, simba wanazunguka, wanaogopa kumzuru Danieli, na simba wenye njaa. Mfalme ikawekwa jiwe akatiwa na muhuri, akasema Danieli ameshakufa tayari. Lakini nataka nikwambie, wale simba walipomtazama Danieli hawakumuona Danieli, walimuona komando wa vita amesimama. Simba wote wakasema haiwezekani, huyu ndiye aliyetuumba, ameshindikana. Wakabaki wanamwabudu tu, wanazunguka. Nataka nikwambie kwamba huyo ndiye Masihi aliyewatetea Shadraka, Meshaki na Abednego. Nebukadneza anasema ya kwamba namuona mtu mfano wa mwanadamu, lakini anang'aa katikati ya ule moto. Huyo ndiye Yesu tunatakiwa kumhubiri, na Kisukuli yote ijue ya kwamba yuko Yesu anaokoa. Ndio Yesu anatakiwa kumsema habari zake, sio Yesu wa sanamu la picha, sio Yesu mafundisho ya picha. Hata tupotezea muda, tunamhubiri Masihi hata kuja kuhukumu wazima na wafu, maana yeye amekamilika. Ndio maana anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Unashangaa mtu anasema hawa walokole wenyewe Yesu si chochote, sio kwa sababu akili zake Zimekamatwa, ndani yake kuna sanamu lazima livunjwe. Hamjua Yesu kiuhalisia wake. Tunasema Yesu anaponya, anatoa kwenye matatizo mazito, ni mazito kweli kweli. Hakuna mwingine anaweza kukutoa zaidi ya Masihi, kwa sababu akija kwenye utukufu wake, wewe mwenyewe utashangaa, utasema, je, wewe ndio Yesu? Atakwambia ndiye mimi. Ndio maana Paulo aliuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu unayeniuzi, kwa sababu Paulo alikuwa anajua Yesu wa kipindi kile, Yesu wa zama za kale, Yesu sio aliyemwona wapi katika Torati, lakini sasa Yesu amemjia, anamwambia mimi ndiye Yesu unayeniuzi. Sasa nyenyuka na kuamrisha, nenda kaseme kweli, kahubiri huko, watu wajue kweli ndiye Yesu tunayemhubiri mara hapa, ili aende akafungue watu. Unasema itawezekana si kujenga kanisa la ghorofa? Inawezekana, kwa sababu yeye ni zaidi ya ghorofa. Unasema inawezekana watu kufunguka? Nasema inawezekana, yeye ndio mfunguaji. Unasema inawezekana mama huyu kuomba kanisani zaidi ya masaa 4? Mimi nakwambia inawezekana hata kuomba masaa yote, kwa sababu Masihi yupo anatia nguvu. Hii inawezekana katika huduma hii Mungu kuifungua na kutanuka, inawezekana. Tumhubiri Yesu wa kweli, tutaona faida zake na nguvu zake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukiwahubiria watu wanashangaa, na wengine wanamhubiri Yesu wamechokachoka, hawajiamini. Oh, Yesu anaokoa, kuchanganya kidogo maswali, hiyo sijui, hiyo sijui. Nasema hivi, hata kama mengine hayajulikani, ninachojua ni moja tu, Yesu anaokoa. Ndio maana yule kipofu alisema ninachojua ameniponya, haya wengine mimi sijui, mtajua wenyewe. Ninachojua ameniponya. Mbona mnauliza sana na nyinyi mnataka kuponywa? Watu wakakasirika, wakasema wewe hujui lolote, lakini ninachojua ni sahihi, huyo ni Yesu anayemjua. Lakini wazungu wametubadilishia, wanatuletea Yesu feki, na ndio maana watu wanatetemeka tetemeka, watu wanakaa kwenye ukopo, hawajiamini, hawajui kama kweli watafikishwa mbinguni, kwa sababu mazoea ni ya kibinadamu. Toka leo kwenye umbo la kibinadamu, toka ingie kwenye umbo la kumtazama Yesu kwa utukufu wake, kumtazama Yesu katika kama anavyosema kitabu cha Ufunuo. Achana na mambo ya kibinadamu, achana na madhaifu ya kibinadamu, acha kuangalia majengo na mabati, muangalie Yesu wa Nazareti, maana huyo anatosha nyumbani kwako, anatosha kazini kwako, anatosha uwanjani mwako, anatosha sebuleni mwako. Mchawi akasema nitakuua, ona kama ni nzi tu, ona kama ni nzi tu, maana hilo ni pepo ambalo Yesu akishuka linakimbia, na lenyewe linajua kabisa mimi siwezi, lakini anakutisha ili aone utasemaje. Ukiogopa anaingia, ukikaza hawezi kuingia. Na wanaokaza ni watu wanaomjua Yesu katika uhalisia wake. Kuanzia leo hata kumtambua Yesu katika uhalisia wake. Haleluya, haleluya. Tokea nimemjua Yesu katika uhalisia wake, sina mashaka tena, sina hofu tena, nimesamehewa dhambi, nimefunguliwa. Ninachoomba Mungu anasikia, matendo yake nayaona. Niende kwa nani mwingine? Mwishoni nitaangukia kwa shetani. Afadhali nibaki kwa Yesu mwenyewe. Siendi kwenye mafuta, siendi kwenye chumvi, nabaki kwenye Yesu ambaye macho yake kama mwali wa moto. Na Biblia inasema kwamba Mungu ni moto, neno lake ni moto. Nani anaweza kuvumilia kwenye moto? Nani anaweza kukaa kwenye moto? Tunapoomba tunashusha moto, moto unawaka, mapepo yanakimbia. Nilienda kwa mama mmoja kumwombea, ile mama alikuwa na mizigo. Baada ya kuomba mzigo ukatoka ukakimbia. Baadaye mzigo ukasema wakiwa wao peke yao, mimi nimeshaondoka. Wakasema mchungaji alipoomba niliona moto unashuka nikakimbia. Nasema hivi, injili ya leo tunapoisema, moto unashuka wanakimbia, moto unashuka wanakimbia, moto unashuka wanakimbia. Hata kama ni waganga, mapepo yanakimbia, wanaenda kujibanza kwa muda, wanasubiri warudi baadaye. Mimi nataka nikwambie, mapepo yanakimbia. Tukianza ibada, mapepo yanakimbia, roho chafu zinakimbia, hata umaskini ndani yako unakimbia, kwa sababu wao ni mapepo. Hata kama ufukara unakimbia, kwa sababu wao ni mapepo. Mtambue Yesu katika uhalisia wake. Nasema mtambue Yesu katika uhalisia wake.
Amen.
Haleluya,
Amina.
haleluya. Unaposimama, unapoomba, unaomba kwa uhakika, kwa sababu una